Viongozi wakuu wa mila. Hii inaishia ni wale wanaishia na naki, isije nikaharibu tena. Tumezungumza nao na wao walitaka kujua mbona tunasikia jamii yetu huko inahangaika. Walikuja nchi nzima, mpaka viongozi wa mila kutoka Chalinze walikuwepo pale, wengine kutoka Singida, nchi nzima, wale viongozi wakuu wale wa kila mkoa wataka kujua kwa nini huko mbona tunasikia maneno mengi, hebu mtuambie na sisi. Tukawaambia, sema aha, kumbe hapa ni uhifadhi eh? Of course sisi tunatungana na wao, swala la uhifadhi liendelee. Baada ya kumaliza kikao tukaanza kusikia, oh, hao sio wenyewe, sio wenyewe. Haya yanaongozwa na watu wasiokuwa na nia njema, lakini serikali yenu ina nia njema. Sasa hawa tunapokwenda kuwaambia hali sio mzuri, tunafanyaje? Jibu lake ni kupunguza watu, mifugo na nyumba. Sasa unapopunguza haya tunafanyaje? Ndio kazi ambayo nimewaachia na tunaendelea kuzungumza nao, lakini serikali tumejipanga kwa kusema kwamba kwenye wilaya zetu hizi zina benki ya ardhi ambayo bado haijaguswa na inasimamiwa na wakuu wa wilaya wa maeneo hayo chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, halmashauri. Wale ambao wako tayari kuhama wao na familia zao na mifugo kwenda popote wanapohitaji, serikali tutawawezesha kwenda huko. Kwanza huko wanakokwenda tutajenga nyumba yao, na ili kwenda huko atuambie mali zake hizi, si tutafute gari na utosha mali hizo, lakini tutamtafutia gari yeye na familia yake kumpeleka huko anakotaka kwenda. Serikali hii yenye mapenzi mema imeamua hayo na tutayatekeleza. Na huko anakokwenda tukipata ardhi mzuri pana, tutampa eneo kubwa la kujenga nyumba, tutampa eneo la malisho. Lakini siku hizi tu watu wanapenda pia kutafuna tafuna cabbage kidogo, karoti, vitunguu na nini, mchicha. Tutawapa na maeneo ya kilimo. Moja eneo ambalo sisi tuliangalia kwa haraka zaidi ni hapa wilayani Handeni kwenye eneo hili la Msomela. Eneo hili linatumika kwa kuchungia wanaokuja. Kwa hiyo tukasema tuwalete pia na ndugu zetu wanaofuga waje hapa wapate nafasi ya kuchunga. Tuna mwingiliano mkubwa sana na wakulima kwenye eneo hili, kama wapo ni wachache mno. Kwa hiyo tukasema hili eneo tuandae nyumba, si kwamba wana Ngorongoro wote watakuja hapa, hapana. Kila mmoja anakotaka, ataka Karatu atakwenda, Monduli atakwenda, kwenda Siha atakwenda, Hai atakwenda, kwa sababu kote huko wapo. Hata ukitaka Mtwara utakupeleka. Huo ndio utayari wa serikali. Madhumuni yetu tupunguze watu, mifugo na nyumba pale Ngorongoro. Hayo ndio malengo. Lakini pia tunapomuondoa pale nyumba yake, tutaifanyia uthamini, tutamlipa fidia. Naona sasa tunamlipa fidia, lakini tunamjengea nyumba na tunamsafirisha. Hii haijawahi kutokea popote.